Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutafundishana mambo ambayo yanaweza kukukidhia haja zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na shida zako kwa Allah, ukiwa na haja zako kwa Allah, ukiwa na matatizo yako na unataka kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi kabla kumwomba Allah, basi msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa unamswalia Mtume Muhammad mara kwa mara, basi shida zako zote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atazitatua. Sasa leo nitakupa fadhila ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man salla alayya fil yawmi, mtu yoyote atakayeniswalia mimi kwa siku, au fi lailatin, au ukaniswalia mimi wakati wa usiku, mi'at marrata, ukaniswalia mara 100, iwe mchana iwe usiku, ukamswalia Mtume Muhammad mara 100, basi Mtume anasema qadallahu lahu mi'ata hajatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutekelezea shida zako 100. Mtume anasema ukimswalia mara 100 kwa siku, iwe mchana iwe usiku, mara 100, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia, atakutatulia shida zako 100. Akasema Mtume 30 fi dunya, shida 30 atakutatulia hapa duniani, wa 70 fil akhirah, na shida 70 atakutatulia kesho akhira. Kwa ukimswalia Mtume mara 100 kwa siku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida 100, 30 hapa duniani, 70 kesho akhira, siku ya Kiyama. Na swala iliyokuwa bora ndugu ya Muislam ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni swala bora kabisa kumswalia Mtume Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ukiisoma mara 100, ndugu yangu Muislamu, Allah atakutatulia shida zako 100 kwa siku hapa duniani na kesho akhira. Na Mtume akasema waman nasiya salatu alaiha, na mtu yote atakayesahau kuniswalia mimi Bwana Mtume, faqad akhta tariqatul janna, mtu huyo atakuwa ameshakosea njia kwenda peponi. Kwa ukimswalia Mtume kwa siku mara 100, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida zako 100. Na haya ndiyo yanayopatikana katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.